Grayson, mbona unataka kuniua jamani eh? Nimekaa nimekusubiri muda wote huo, nikadhani hata umekwenda wapi eh, Grayson? Yaani kidogo uniue na presha. Ni nini? Nini ambacho kilitokea? Mbona haukurudi tena nyumbani? Na mbona umerudi na nguo za tofauti? Grayson, Usitake nifikirie huko ninakotaka kufikiria, kwa sababu sijawahi kukuona haya yote yakitokea mbele ya macho yangu. Hujawahi kulala nyumbani hata siku moja. Ni nini ambacho kimekupata? Ni nini ambacho kilipelekea haukurudi tena nyumbani? Grayson, wakati mwingine niliwaza labda tayari wameshakuua eh? Na alikuja mjukuu wako hapa Jessica, wakati tunakutafuta aliniambia awezekana ni babake amekuteka. Nilianza hadi kumfikiria Otto vibaya. Hebu niambie, ni nini ambacho kilikupata?
Mke wangu, sikiliza nikwambie, yaani nimepitia changamoto, nimepitia matatizo. Hii. Nilitekwa na yule mke wa Otto, yule kipirimba mweupe ule mwembamba mwembamba ambaye nilijua kwamba ni koko, kumbe yule mwanamke ni jambazi, tena jambazi sugu. Alikuwa anashirikiana na jambazi mwenzake, jambazi mwanaume. Otto ameoa, anajua kwamba ameoa mwanamke, lakini yule sio mwanamke, ni jambazi, kwa sababu kwa namna ambavyo walivyoniteka. Unakumbuka siku zile nilikwambia natoka naenda zangu shule nikawafuate wanaume wenzangu ili tukapate moja baridi moja moto. He? Nilivyofika, kwani nilifika kwenye ile shule? Sikufika sehemu yoyote, wala huko baa sikupaona hata kwa sura. Nakwambia waliniteka. Ndo siku hiyo sasa wakaanza kunitesa, huwezi amini, hata sikula vizuri. Sasa kuna yule mwanamke mwingine wa Otto, yule mwanamke ambaye nilimwona kwamba Otto ameleta kitu gani kitakataka. Yule mwanamke ndo amekuja kuokoa maisha yangu, yaani ndo amekuja kunitizama na kunichukua mzee Grayson. La sivyo nakwambia nilikuwa nimesha sali sala zangu za mwisho kabisa yani. Yaani mke wangu, haya maisha, hii dunia hey. Lakini sasa hivi tuko salama kwa sababu nimesha ripoti polisi na wanamtafuta yule mwanamke. Haiwezekani yani, haiwezekani. Yule mwanamke ana roho ya kinyama, yaani huwezi amini, alinivua nguo zote, ameuona utupu wa baba mkwe. Sasa huyo mwanamke unataka kuniambia ni mwanamke huyo? Hii jambazi mke wangu. Hey, nilikuambia mwanao Otto ana matatizo, haukunielewa. Angalia sasa, eti anadai mali. Mimi nije nimwandikie mali, ni mtoto wangu. Nilikuwa nimeshajitolea kufa mke wangu, nilikuwa tayari, yani nimeshamwambia nimalize kabisa, wala hata sijali, kwa sababu katika hii dunia nimeshamaliza kila kitu.
Bosi, habari ya kwako? Pole na kazi. Samani bosi, babu yangu amepatikana na nimeambiwa yuko mzima kabisa wa afya. Nimezungumza na bibi, ameniambia babu amepatikana. Nilikuwa nataka nikamsalimie babu, nijue ni nini ambacho kilimpata, ili kama kuna tatizo na sisi tusije tukaingia matatizoni. Ni bora kujua mapema ili kujua namna gani ya kuweza kujiokoa. Bosi, mimi nilikuwa nimekuja kuomba ruhusa. Kesho sitaweza kufika kazini, lakini nakuhakikishia bosi wangu nitafanya vitakavyofanyika kwa haraka ile kazi niimalize ili niweze kwenda na kesho nisiweze kuja ofisini. Lakini kesho kutwa asubuhi na mapema kabisa nitawahi kufika ofisini bosi. Naomba nisaidie kwa hilo. Jessica, hakuna shida. Maadamu utakuwa umemaliza kazi zako, unaweza ukaenda. Lakini kesho kutwa asubuhi kabisa usichelewe kazini Jessica. Nimefurahi sana babu yako kuweza kupatikana, kwa sababu unajua swala hilo lilikuwa la kuumiza sana akili. Hata kuweka akili yako katika kazi ilikuwa ni ngumu. Hongera Jessica, afadhali amepatikana mzima kabisa yani. Inabidi umchunguze babu yako alikuwa wapi na nini ambacho kilimpata, ili na nyinyi muweze kujua ni namna gani ya kujilinda kama hatari iko mbele yenu, na pia tuweze kujua mapema ili tujue namna gani pia tunaweza tukawakinga. Na usiache kama ni kitu kibaya, usiache kuwashirikisha polisi, watawasaidia sana. Na maadui wanaweza wakaogopa ikiwa wakisikia kwamba polisi ameshirikishwa. Sawa basi, ngoja na mimi nimalize kazi leo, nataka niwahi kwenda nyumbani. Hakuna tatizo kabisa. Au boss, habari ya kwako? Samani, sijakuona kwenye table ya tea. Naomba nikuletee chai uweze kunywa chai. Unajua bosi, hauwezi kufanya kazi ukiwa na tumbo empty. Kazi itakuwa ni ngumu kidogo. Boss, naomba mimi Victoria leo nikuandalie, na Nitafurahi sana endapo ukinipa ridhaa hiyo ya kuweza kukuandalia hiyo chai boss. Eh? Hebu niambie boss. Lakini uko mzima kabisa ama kuna tatizo ambalo linakusumbua ambalo unaweza ukashare na mimi Victoria na nikakusaidia kuweza kulitatua hilo tatizo? Kwa sababu sisi sote ni binadamu na tuna matatizo yetu, lakini tunaposhare na wenzetu mambo yanakuwa kidogo yanapunguza makali. Boss, nakusikiliza bosi wangu, ndo nimekuja kukuhudumia wewe tu.
Asante sana Victoria, lakini mimi nimekunywa chai nyumbani na ndio maana sikuona ulazima wa kuja kunywa chai tena. Mimi huwaga sinywagi chai mara mbili. Nashukuru kwa ukarimu wako. Sawa, unaweza ukaenda. Nina kazi muhimu sana ambayo nataka nifanye. Nina presentation ambayo inabidi nikapresent. Kwa hiyo ndo maana ninajiandaa hapa ili nijue ni kitu gani cha kuweza kupresent. Lakini sina matatizo yoyote. I'm okay kabisa. Na iwapo ningekuwa na matatizo, basi usijali. Usingeniona katika hii ofisi. Kwa sababu mimi nikiwa na matatizo, huwaga sichanganyi matatizo na kazi, kwa sababu nitaharibu kazi. Kwa hiyo asante kwa kunijali. Unaweza tu ukaenda.
Aha, boss. Basi naweza nikakusaidia katika swala zima la presentation. Tukaandaa hizo pointi wote pamoja. Boss, najua kabisa hii kampuni yetu inahitaji kwenda juu zaidi. Na tutakaposhirikiana vichwa viwili, we are bright. Tutafikisha mbali kampuni yetu. Boss, uko tayari? Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho unataka ukapresent, then tuweze kudiscuss na uweze kuandika point. Nitafurahi sana kuweza kukusaidia boss. Unajua boss, wewe ni mkimya, wewe ni smart, eh? Lakini bosi, unahitaji mtu kando yako wa kuweza kukusaidia mambo yote hayo. Bosi wangu, mimi niko Victoria, wala usiangalie sehemu nyingine. Naweza nikakusaidia mambo yote hayo hapa ofisini na mambo yakaenda vizuri zaidi, tukaipeleka kampuni mbali zaidi ya hapa ambapo ilipo.
Hakuna haja Victoria ya wewe kuhangaika kiasi hicho. Mimi tayari nimeshajua ni nini ambacho natakiwa nikafanye. Kwa mimi naelewa, kwa sababu nimekaa katika hii industry kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Dorian, sina tatizo kwa hilo. Wewe unaweza ukaenda kuendelea na shughuli zako. Nafahamu una kitengo chako. Kitengo chako bado kina mapungufu. Unaweza ukaangalia yale mapungufu yaliyoko katika kitengo chako na ukaangalia namna gani ya kuweza kuyasahihisha ili kampuni iweze kwenda mbali zaidi. Sikatai kwamba unafanya kazi nzuri, hapana. Lakini pia kuna vitu ambavyo unatakiwa urekebishe katika kitengo chako. Hebu nenda kafanye kazi katika kitengo chako, niachie mimi nifanye kazi yangu, na iwapo labda kuna kitu chochote ambacho nitahitaji, nitakuita muda na wakati wote, tuko ofisi moja, uje unisaidie.
He, najaribu kufanya kazi lakini naweza wapi? Niweze wapi jamani? Naona kuna vyuma tu vinaingia huko ofisini. Sasa wadada wapya jamani, huyu Sara nani amemwambia waajiri tena? Sasa hata wachumba wakija, si tutaanza kugawana wachumba huko ofisini. He, kama huyu Kipanga, Kipanga ana mbio. Kipanga ana mbio. Ye, amekuja mablichi. Ke. HR wa sasa hivi ni moto. Moto wa kuotea mbali, alafu anajidai kila kitu anakijua nakwambia. He, ukifanya hichi anaanza kuongea hivi, ukifanya hichi anaanza kuongea hivi. Jamani. He, hivi jamani kweli hapa kazini tutakaa kwa amani kweli? Hawa watu ambao wamewaleta, mara aje Bimkora, Bimkora ni kusumbua, mara amemleta HR, HR ni kupanga vitu vyake ambavyo anavijua, mara huyu sijui anaitwa nani, sijui mablichi. Mablichi jamani, mablichi nitatanishi. Alafu anajikuta ni mzuri. Kumbe mimi Zamira ni mzuri kuliko hata yeye, lakini nimekaa hapa muda wote hadi kibaba amenipiku. Kibaba ameondoka na bwanangu hivi hivi, yani mabilionea yale ameondoka wakati. Haya maisha yamekuwa yananichanganya sana. Mapenzi yananichanganya, kazi inanichanganya, yani kila kitu najiona kinanichanganya. Sasa sijui nitafanya nini ili kuweza kuvitenganisha vitu hivi, kwa sababu unapochanganya kazi na mapenzi ni lazima uharibu sehemu moja. Nimechoka kujitolea kwa huyu mwanaume, kila wakati najitolea tu, yaani nimekuwa na roho ya huruma kupitiliza. Wakati mwingine najaribu kumwambia chochote, hawezi kunielewa wala hataki kunielewa. Ananiona kama mimi ndo ambaye nimeletwa katika hii dunia kwa ajili ya kumtumikia. Lazima nionyeshe nguvu ya kike, lazima nimuonyeshe kwamba mimi sio wa kutumikishwa tu. Zawadi, nimechoka kutumika. Haiwezekani, yani unampenda mtu hakutafuti mpaka wewe umtafute umpigie. Kwa nini? Kwamba mimi nina ubovu gani? Ama mimi ni mbaya kiasi gani? Haiwezekani. Na mimi Mwenyezi Mungu atakuwa ameniandikia mtu wangu, inabidi aelewe nguvu yangu ambayo niko nayo. Najua nitaumia, lakini ni kwa muda mfupi tu, na hautopita huo muda mfupi. Ngoja niangalie mpaka mwisho wake utakuwa ni nini. Zawadi, lazima niendelee na maisha yangu mengine.
Kijembe mama kijembe parampampa, kijembe mama kijembe parampampa, sitaki mama mfupi parampampa, kama mche wa sabuni parampampa. Hii, hizo nyimbo si tulikuwa tunaimba mashuleni. Sasa hivi sauti imeanza kuja. Ina maana sasa hivi naweza nikaanza kupiga mautungo yakatungika. Sasa mimi Rebeka sasa ndo nakwenda kuwa msanii. Kwenye redio si najuana na yule dada. Sijui nikimpigia sijui atapokea tena. Chipukizi. Chipukizi Rebeka. Rebeka Simeon Chipukizi. Baba yangu mwenyewe anafanana na mimi. Baba yangu sijui hata kama anajua kuimba. Yaani hapa nikienda nikipiga mavokali nakwambia wewe watanichukua. Sasa hivi si sauti imekuja, nitaenda kujaribu kupiga mavokali.